Their term of office is actually coming to the end. The law requires that this committee must retire and seek fresh mandate from our electorate come next year. I wish to take this earliest opportunity to sincerely thank my fellow cooperators, the great county of Nandi, and the stakeholders for the overwhelming support you gave us during our tenure, especially this year being exceptional. What am I mentioning here is the resources, your money, that money that you gave us to make all arrangements, all programs that we are seeing today is because of your contributions that reach this committee. I want to believe the committee have tried. If there is any challenges that you are able to see, please, you can forward any challenges or any issues that you want us to improve on. Otherwise, I want to say on behalf of the entire committee, allow me to say a big thanks to them for the last 3 years of doing this business of planning for such an occasion. United we stand and divided we fall. God bless our movement and God bless Nandi County. Thank you, members. Asanteni.
Haya, asante.
Bwana Director.
Nataka tumpigie makofi mazuri manne: moja, mbili, tatu na nne. Your Excellency, nataka sasa kuchukua fursa hii kumkaribisha mkurugenzi wa cooperatives katika serikali ya kaunti ya Nandi, Bwana Stalin Koech, aje aendelee na ratiba. Wakati mkurugenzi anakuja, nataka tujikumbushe kauli mbiu ya mwaka huu ama theme ya mwaka huu ambayo ni kuendesha ufumbuzi endelevu na ya pamoja kwa dunia bora. Karibu sana, naomba wale ambao watakuwa wanazungumza tuweze kuzungumza hapa. Nakumbuka matangazo haya ni mbashara, hafla hii ni mbashara, ni live kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, asante sana. Our His Excellency the Governor, Nandi County, our CECs, CEOs, all protocol observed. The great cooperators of Nandi, my colleagues, good afternoon. Good afternoon again. Yeah, kwanza kabisa wacha nichukue hii nafasi ili niweze kurudishia Mungu asante kwa sababu ya umbali ameweza kutufikisha siku ya leo. Ya pili, I've been here for 15 years exactly now, this time being in Nandi County. I want also to express a lot of gratitude for all these cooperators. Since I came, we have had a good working relationship together. I can mention to you that I've been in service for almost 30 years. 15 years I finished in Nandi County. And the rest, I've worked elsewhere, which I am not able to mention to you today. I've had a lot of cooperation with most of these members. And this time, at this point of time, we have never had a Ushirika Day outside Kapsabet. Hatujawahi fanya, kweli ama la? Hatujawahi fanya. Our His Excellency, this was a very wise thought. For sure, you are in Nandi and some of these people might never have reached here before. But today, we are able to reach Kabiyet, one of the major stakeholders in Nandi County. And I think economy ya hii Nandi, it is agri-based. Agri-based. So one is dairy, we have sugarcane, we have tea, we have avocado, poultry, and others. But today we are in the value chain of dairy.
And I think the governor will come and tell us why we are here today. I want only to make a very small, I want to invite some very few people here. Waje hapa mbele waweze kusema jambo kidogo sana. They will not take a lot of time, and when I give you that short time, I'm expecting you to take only 2 minutes. And I will start right now. And I'm starting with the host, that is the dairy sector. And I believe the chairman, the Nandi Dairy Cooperative Union, is here with us. Kindly come step forward, come and give some very few remarks for the day. In any case, we are celebrating an International Cooperatives Day where you are one of them. Karibu sana.
Your Excellency, Governor wetu wa Nandi, CEC wa Agriculture, waheshimiwa, sorry. Your Excellency, Governor wetu wa Nandi, Mr. Stephen Sang, CEC wa Agriculture, waheshimiwa walio hapa, MCAs, chief officers walio hapa, cooperatives wenzangu, wacha nichukue fursa hii niwakaribisheni wote. Hamjambo? Hamjambo tena. Tukiwa wanadairy, Your Excellency, tuna furaha sana siku hii. Kwanza ni kwa sababu ya heshima ambayo tumetunukiwa kuwa host wa kwanza nje ya Kapsabet. Kama mashirika wa dairy, sisi hatuchukulii hiyo kama ni jambo rahisi. Hilo ni heshima kubwa kwa dairy na tunashukuru sana. Ama mnasemaje, watu wa dairy? La pili, Your Excellency, tunataka kushukuru pia kwa sababu ya ile upendo ambayo uko nayo kwa mashirika ya dairy. Kaunti mzima wameona mradi ambayo umetufanyia hapa siku hii ya leo. Na hii mradi si kidogo, ni mradi kubwa, na sisi kama wanadairy hakuna wakati tutasahau kwa maisha yetu chenye umetufanyia. Shida kubwa kwa wanadairy imekuwa soko. Maziwa itaenda wapi? Kweli tumefanya ile ya production, lakini market imekuwa shida. Hata saa hii kuna shida, lakini tunafurahi kwa sababu tukiongea leo, tayari hii factory ama kiwanda tumetoa product ya dairy ambayo inaitwa Nandi Milk na ni maziwa matamu. Na nafikiri hawa cooperators wote wakitusaidia kumarket hiyo maziwa, basi tutaweza kulipa mkulima wetu zaidi ya shilingi 50 kwa mwaka. Hii ni jambo ambalo tunajivunia kama wanadairy na tunashukuru sana. Tukiwa mashirika wa dairy, hii theme ya ushirika siku hii ya leo si maneno tu, lakini ni maisha ambayo tunapitia kila siku. Members wamekuwa empowered kwa cooperatives yetu. Watu wanapata pesa, wanaenda wanapeleka school fees, na wengine hata wanalipa SHA. Hiyo ni empowerment ambayo tunajivunia kama mashirika wa dairy. Kuna services katika cooperatives yetu ambayo inaendeleza wakulima. Kuna communities pale tunatoka wamekuwa empowered kupitia hii cooperative. Wamama na vijana wamehusishwa kwa sababu wao wanahusika kwa uongozi na pia vijana wanahusika katika kufanya biashara. Na zaidi, capacities yetu kama leaders wa cooperatives kwa dairy Imeongezwa. Hiyo tunashukuru sana kwa sababu ya hii movement. Zile challenges ambayo tuko nayo, Excellency, bado tunaomba tutembee pamoja, utushike mkono kwa sababu tunajua unatupenda kama wakulima. Price fluctuation already umeaddress kupitia kwa hii factory, na tunajua ukitushika kidogo tuweze kufika market, basi sisi tutajisimamia na tutaweza kusimama kifua mbele. Mambo ya magonjwa, disease outbreaks, tunajua tayari hii wizara inajitahidi kuhakikisha kwamba kunapotokea disease outbreak inazuiwa haraka. Na mambo ya seasonality kwa production, hiyo sisi wenyewe kama mashirika wa dairy tunataka kukuhakikishia wewe kwamba baada ya kupata bei mzuri, sisi tutajitahidi, tutajaza production ya hii capacity ambayo ni 200,000 liters per day, ili tuajiri watu wa hapa Nandi wapate kazi na hata katika cooperative zetu. So tunasema asante sana kwa kutupea nafasi ya kuwa host. Tunafurahi kama wanadairy na tunataka kuhakikishieni tutatembea pamoja na kuhakikisha tumefikia malengo yetu. Asanteni sana, tuendelee kujikaza katika mashirika yetu. Asante.
Makofi tena. Ya, mwenye nafuata ni coffee na ni Stanley Langat. Stanley Langat, step forward. Only 2 minutes so that we can solve on time, please. Karibu sana. Makofi kwake.
Mheshimiwa Governor, CEC, Directors present, ningependa nichukue fursa hii niwasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo. Bas, kit nerubei ko ngaboisie nafas nenwach sang'alal, ameche awekun kongoi Mheshimiwa Governor kwa ile kazi mzuri umetusaidia. Anendet ko katonon kwa niaba nebo chairman nebo sector nebo coffee, maimuch koit inendet, lakini katonon kwa niaba yake. Nataka nikushukuru chairman, Governor, kwa ile kazi mzuri umetusaidia eng ng'alekab milit nebo Chebonet. Acheket eng sector nebo Kapkawa kelen kongoi amu so far akoi yekokeitu ko kokitoku ako kokimong'u ko ki Nandi eng ng'alekab kawek. So asomin Governor, tomo kelen kokeit mwisho. Inyendet ak timing'ung tuendelee kutusaidia. Tumekuwa na CEC Agriculture, abwati ale kiketebi tugul, kiketestai, ingen progress nemite yundo. So asomin teinamech eut. Kit nerube kora, ameche asom kora Governor, itoretech kora eng ng'alekab cooperative societies, eng ng'alekab seedlings. Amu notok ko sikokochi biikyok strongness nebo koro umuhimu nebo the project. Awekun kongoi because of your effort. Ne notok koimuch ikochi biikab Nandi. Amu ngebwa rani area ini Kabiyet keng'olole chego. Asomin kora alechinin next time tukienda mambo ya Ushirika Day, asom ale iibu kora konyo Chebonet sikonai biik alak kole there is another big project nemiten the other side. Ak koro biik kora konai kole it is good when we have leaders who are focused ako che tindoi diversification chebo projects such that we enable all the people to work hard. So ameche kityongon, asom kityongon 1 minute, MC. 1 minute kityongon inegei, atai my CEO. Alafu komwa kityo one, ak sikonai members kora chebo cooperative societies, konai kole Chebonet ko factory nekokotonon komie, ako it is well organized. So just a minute, CEO ajiintroduce, akomwa one two, alafu nimalizie hapo. Karibu CEO.
Asante, Bwana Gavana. Bwana Gavana, CEC Agriculture na all cooperators, good afternoon. Okay, sitaki kuongea mengi ambayo yameongelewa na chairman wangu wa kahawa. Nitaguzia tu mambo machache ambayo sisi tumefanya katika mill yetu ya Chebonet, ambayo sasa tumeshaga tani Tani 172. Pia tumeweza kuuza kwa soko kahawa hiyo, mwenye aliongoza kwa AA ni shilingi ama dola 417. Mbuni ikauzwa kwa dola 344 yenye haijawahi uzwa. Nafikiri tuliongoza Kenya kwa kuuza mbuni kwa dola 344. Bwana Gavana, vile chairman amesema, kuna shida mingi kwa maneno ya kahawa ambayo watu wanapewa seeds ambayo sio certified. Watu saa hizi wakinunua huku kwenyu, mkikuja huko Tinderet, kuna nurseries ambao wameanza kung'oa kahawa yenye inamea, alafu wanawadanganyia kwamba ni kahawa nzuri, lakini mnapanda kahawa gushi. Tunataka county government iweze kufanya, kuleta kahawa ambayo ni certified ili mkulima wa kahawa aweze kufaulu. Pia, Governor, tunaomba kwamba kuna njia ambayo inaenda katika mill yetu ya Chebonet ambayo iko kwa hali mbaya sana. Ninaomba kwamba iweze kutengenezwa kwa sababu kuna matrakta ambayo inakanyaga hiyo njia, inaharibu accessibility ya hiyo njia. Pia tunaomba kwamba kuna mambo ya mapping ambayo tunaitwa UDR mapping ambayo itakuja kuwa effective mwezi wa 12 tarehe 31. Ukifika tarehe 1, kahawa yetu haiwezi kuuzwa katika nchi za ng'ambo kama cooperatives hawatafanya, ama watu wenye wanapanda kahawa hawataweza kufanya mapping. Tunaomba kwamba kwa vile that process inagharimu, tunaomba kwamba tuweze kuharakisha ili kahawa yetu isikuje ikakuja ikapatwa na deadline. Pia nafikiri vile waziri amekuwa akitueleza, ametueleza kwamba sisi wote katika Nandi tuweze kubadilisha kilimo chetu, tufanye kama ni organic farming ili iweze kuuzwa ng'ambo kwa njia mzuri. Tunaomba kwamba katika soko saa hizi kuna products mingi za organic. Tunataka certification za hizo ma products ili wakulima wetu wasiweze kudanganyiwa products ambayo ni gushi. Nafikiri, Bwana Gavana, utaweza kushughulikia hayo. Tunakushukuru, watoto wetu wameweza kuandikwa kazi. Saa hizi wanafanya kazi Chebonet. Sisi tumeanza kufanya ushagaji ya 2025, 2026. Tunawaomba nyinyi cooperators, estate farmers, cooperatives, tuweze kuja tushage kahawa yetu katika mill yetu ya Chebonet, kwa sababu governor ameweza kutuletea tinga ambayo inashaga tani 1 kwa saa. Sasa imagine tuwe na tinga pale inashaga tani 1 kwa saa, alafu mtuletee tu kahawa kidogo ambayo tunashaga kwa madakika kama masaa 3, 4. Na tumewaambia kwamba tangu tushage, mimi mwenyewe nimeshaga kahawa yangu, na nawaambia kahawa yetu ni nzuri sana. Tukiuza kama Nandi, tunaweza kufanya, tunaweza pata bei mzuri na kusaidia wakulima wetu. Asante sana, Bwana Director.
Haya, thank you. Thank you, CEO. Haya, kwa haya machache, Governor, nashukuru. Thank you.
Makofi kwa coffee sector. Yeah, tunaenda upande wa avocado and we have Paul Tirop. Avocado, avocado. If avocado is good. Kidogo. Yeah, as he's coming, about the coffee sector, I think this is one of the sector that is fast growing in Nandi County. And I think you are the first. Our CEC, thank you very much. You are really focusing on it, and you have run away with it. Kenya is now focusing in Nandi County as far as the coffee is concerned. Karibu sana ndugu yangu.
Thank you, thank you. Gavana wetu, Waziri wa Kilimo na Cooperatives, all protocols observed. Hamjambo. Majina naitwa Paul Tirop. Mimi ni mwenyekiti wa Production on behalf of our chairman who is not with us today. Apologies yake kwa sababu ameenda hospitali, alikuwa na mgonjwa. Therefore, ningechukua nafasi hii kwa ufupi niseme kwamba Bwana Gavana, tunakushukuru sana kwa ajili ya kazi nzuri ambayo umefanya katika kilimo hiki cha parachichi. Na kabla sijaenda hatua sana, ningependa tu kujua ya kwamba wakulima, I mean directors wenye wako hapa wa cooperative wangapi? Wainue mkono na wasimame tafadhali. All right, staff wetu. Okay, we have only one staff today. Bwana Gavana, I think this is a value chain I believe you are proud of, because it is a value chain that really makes a change to the farming sector, because inafanya mambo mengi. Tunakushukuru sana kwa ajili umetujengea ile pack house ambayo ikiwa operational, nafikiri wakulima wetu wa Nandi, they'll be proud because they'll have diversified. Right now, tumeongea na wakulima, I mean buyers, kwa sababu tuna challenge ya brokers ambao wakulima wa Nandi wanafahamu vizuri kwamba wananunua matunda kwa bei chini sana, na tunasihi sana county government yetu ipate kufanya intervention, kwa sababu wao hawajali katika kilimo yetu, kwa sababu wanataka kufanya kazi kama mkulima individually, hawataki kabisa cooperative. I think waziri unasikiza hizi vizuri, kwa sababu they really don't want the cooperatives because they want to work with the individual farmers. Alafu wakitesa wale, kila mtu analia kivyake. Therefore, once we start working as a cooperative, I think mambo yataenda vizuri, kwa sababu we shall have bargaining power, we shall have volumes for the export market, kwa sababu saa hizi tuna buyers huko Netherlands ambao they are ready to give us up to $10 a kilo. They are waiting for us, only that they want a container per week. Container per week is from our farms, which means we need to take care of our product well. One container ni 22 tons weekly. Imagine, surely, matunda Nandi itapatikana. I'm calling upon all the farmers in Nandi to really diversify so that we can get reasonable volumes for the export, so that we cannot be banned, kwa sababu tutasemekana hatuwezi kusupply. 22 tons every week times 4, it's a lot of kilos. So, Bwana Gavana, once that pack house becomes operational, I think our farmers will be happy and they'll be happy in their pockets, which is always our intention. Finally, Bwana Gavana, I think soon we are getting the facilities ya ku process export products. We wish, if possible, tukipata ile pia ya mafuta. I think that one again will again solve our problems ya grade 2. Otherwise, we wish all the farmers in Nandi well, especially the farmers ya avocado. And finally, I want to say, ukipanda avocado, utakuwa umepanda miti ambao pia soon tutapata labda carbon credit out of that. So we eat from the fruit and also eat from the leaves. Thank you so much. May God bless us all.
Thank you very much. Tea sector, I'm calling upon Mr. Ngeny. The avocado sector is also a fast-growing sector that soon and very soon we shall have a lot of diversified economic activities in Nandi County. Ngeny, tea sector, karibu sana.
Your Excellency, the Governor of Nandi County, CEC Agriculture and Cooperatives, CEO, and all distinguished guests, cooperative members, ladies and gentlemen. Yangu nitatumia hii nafasi kidogo kusoma a written document hapa, because we feel that with the tea sector, it is a sector ambayo iko na shida mingi sana. Imecover area kubwa kwa shamba, And then returns to investment is very low. The cost of production is very high, and you are not certain of the prices, just like coffee. But tea is worse because it's an everyday ongoing work. So langu la kwanza ni kuwasalimu nyinyi nyote, hamjamboni. Now, on behalf of Chebarus Marketing Cooperative Society and six other tea-based cooperative societies across Nandi County, I extend warm greetings and deep appreciation for this opportunity to speak before you on this very important Ushirika Day. As cooperative societies rooted in tea farming, we remain steadfast partners in the economic development of our country, and more so, our county. We are proud to be part of this year's celebrations, and more so to engage in a conversation that matters deeply to the livelihoods of our people. As cooperative societies rooted in tea farming, we remain steadfast partners in the economic development of this county. Allow me to briefly highlight our strengths, challenges, opportunities, and humble prayer to our county government under the great leadership of His Excellency, Hon Stephen Arap Sang. Strengths of the tea-based cooperatives in Nandi County. These tea cooperative societies, tea-based, have strong membership base, that is people capital. Our societies collectively serve thousands of smallholder farmers, providing a rich foundation of human capital and community trust. The other strength is high quality tea. Chai yetu ya farmers iko na value, premium tea, because bado ni ndogo. Economic life ya chai. Chai inakaa for its 6 years, alafu inang'olewa. So, chai mingi ya makampuni hapa Nandi Hills imepita hiyo kiwango ya kung'olewa. So, wanatumia chai yetu kublend chai yao ndio iuzike. But at the same time, hawatulipi pesa ya kutosha kuwasaidia kuuza chai yao ambayo haiendi. So, we have high quality tea. The quality of our green leaf is unmatched. Our tea bushes are still at tender age, enabling us to produce premium, high quality teas that attract favorable market attention. Three, domestic financing through pooling. Why do I say this? Watu wa chai wakikaa pamoja, they have what we call strength in numbers. So through member contributions and share capital, we have developed sustainable internal financing mechanisms that support operations throughout the year. Number four, contribution to local and national economy. Tea farming in Nandi significantly contributes to Kenya's foreign exchange earnings and creates inclusive economy activity that supports household livelihoods and the national GDP. Revenue to county exchequer. What do you call it? Cess. County financing. In 2024 alone, it is said that 271 million was paid in tea cess, of which about 161 million came from small tea farmers. This underscores tea's critical role in our county revenue generation. There's also a strength in environmental stewardship and value addition. Our members actively engage in reforestation, water source protection, and are exploring value addition avenues such as specialty and organic teas. Unasikia maneno ya organic farming imeongeleshwa hapa, right from avocado to maneno ya chai. Employment opportunities. It generates employment creation, and in 2025, tea farming supports over 20,000 direct and indirect jobs across Nandi County.
Including pluckers, transporters, clerks, and extension workers. Number 8, another strength is foreign exchange and growth potential. Nandi's tea farmers contribute substantially to Kenya's export revenues. We also see a great potential in the EPZ for value addition and packaging. And we are happy to say that we are working with the government of Stephen Sang and our able CEC, Bwana Dr. Lagat and Dr. Sanga, on driving this. However, the tea sector iko na shida, challenges. Poor infrastructure. Iko barabara mingi inatengezwa na county government na tunasema asante sana. Zingine zinatengezwa na tea estates. But sometimes iko pahali wanagongana wenyewe kwa wenyewe, alafu wanaacha barabara ziharibike. So many tea growing zones are served by dilapidated roads. Some areas remain unknown to estate managers, making coordination and repairs difficult, especially during the rainy season. The other problem, Your Excellency, we are facing is the fluctuating tea prices and lack of transparency. There is no clear pricing mechanism at the auction. Hii Mombasa auction inatutesa sana. Na hakuna estate watatueleza the exact price ile wanauza. Brokers wanacheza game ingine hapa, vile bwana chairman ya avocado amesema. They know how to play with us na wanatukulia. So wana hold chai pande hii, wana hold buyer pande hii. Kama chai ni mzuri, wanataka kukufinyilia chini, wanakufinyilia chini. Alafu wakati market imepatikana na market iko, wanapeana kwa wengine marafiki. Mbona chai za Uganda na Rwanda inatushinda kwa price? How? It is because of problems ziko hapa Mombasa. So there is no clear pricing mechanism. Farmers and cooperatives operate without binding contracts, particularly with multinationals. Tunapeleka chai multinationals na hakuna contract. Contract ni ile inafavor hawa. So there are times hata wanasema leo msilete chai, siku hiyo tutapeleka chai wapi? Na hatuwezi waambia chai kwa shamba isimame, isimee. So we have a problem. And then there is also high production costs against low returns. The rising global fuel prices have inflated transport costs. Farmers receive low payments that do not justify production expenses, leading to disillusionment. Ndio unaona mafarmers wengine saa hizi wameanza kung'oa chai. I tell them not to do it. Wasing'oe. Let us look for opportunities. Hata kama ni kuweka avocado ndani ya chai, tuweke avocado ndani ya chai. Tusing'oe. The other challenge we have, Your Excellency, is no control on green leaf uptake. Farmers produce quality leaf, but are not rewarded accordingly. Today, over 80% of leaf is quality, yet returns continue to diminish. Kila mwaka second payment inaenda chini. Tuko na shida ya fertilizers, tuko na shida ya credit problem pia, dependence on climate dependence and poverty, and of course neglect and misplaced perceptions. And then tumekaa sana na chai mpaka tumesahau chakula ya kutusaidia kwa foods. La mwisho kwa hiyo area ni farmer take home is insufficient. Iko opportunities, Your Excellency. Moja ni tufanye diversification. Let us go on organic tea and integration. Tayari Chebarus na wenzetu tumeenda kwa coffee pia kusupport watu wa coffee. Tuko kwa avocado kusupport watu wa avocado. We are also introducing spices and indigenous trees and fruits. Agroecological innovation ziko, external financing and partnership ziko. So what do we do? We need to tap into that. And then structured markets and value addition. Nilienda US, Nikapata 5 kilogram tea is selling for $2. Ile sachet $2. Chai yetu tunauza ngapi kwa estate? Ni hasara. So mwisho, we have our last prayer to the county government. Your Excellency, given the challenges outlined and the potential within our sector, we respectfully make the following appeals. Hiyo ni ombi letu kwa serikali ya county. We are requesting that you assist establish a 100 million revolving fund. Utusaidie kuestablish a 100 million revolving fund. Why? Chama kikikosa mtaji ni kama mkulima asiye na mbegu. Societies need liquidity to operate efficiently and promptly pay farmers and pluckers. Fuel costs na transport na farm inputs imeenda juu. And then cooperatives are better placed to support farmers directly. And then with access to affordable capital, tutaimarisha usimamizi wa wakulima wetu. And so a revolving fund will serve a buffer during low price seasons and enable value addition locally to boost earnings. Tunaomba, Your Excellency, utupatie hiyo revolving fund kwa hao chama zetu wote, hasa wa chai, at 5% interest. This is manageable and sustainable for smallholder-based cooperative societies. Mwisho, utuangalie kwa maneno ya mbolea. Bila mbolea hakuna chai. So mbolea ikichelewa, mavuno hupungua. Lastly, Your Excellency, kindly organize a tea sector dialogue. Tea sector dialogue, tuanze kuongea kama cooperative societies ya chai in Nandi. And lastly, yeah, tunakushukuru. Wacha hii iwe mwanzo ya kutofautisha, ya kugrow society zetu. And before I wind up, tuko na societies hapa za tea based. Naweza tu kuomba Your Excellency wasimame tu kidogo tu. Kiamgeny. Simama tu muonekane. All of them. Kiamgeny, Chebokaptich, Kaplamai Rural Sacco, Kipkimba, Chebarus.
Basi, makofi kwao.
Asanteni sana.
Asante sana, makofi kwao. Shika simu. Yeah, the following now will be very brief. Hao watu walifanya Kiingereza vizuri sana and they summarize. And when we say 2 minutes, 2 minutes or less. Sawa sawa. Tuko na sugarcane. Mr. Ruto. Is Mr. Ruto around? Ruto, sugarcane. Yes, if Ruto is not there, we are going for women. Mrs. Koskei from Nandi Hills. Mrs. Koskei, are you there? Aha, mama yuko huko. Alafu mwenye anafuata ni what we call urban. Urban. Urban, we are talking about the salaried cooperative societies. And Alfred Ng'etuny, you'll come and, isiwe mbali sana, but mama anakuja. Karibu mama. On behalf of women, eh? Hey, you have a problem. Ama angeongea huko. Pole pole, mama. Kama umepita hapa, utapita hapa. Kuja tu.
Nekonyitot gavana nenyo, CECs, CEOs, cooperators wenzangu, tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Nimeshukuru kwa sababu nimepata nafasi huu. Sikutarajia nitasimama mbele yenu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ameche amwa eng nwakindo ale kongoi eng cooperatives chekiketou. Ninaongea niaba ya wakina mama. Sisi tukiwa Ol'lessos Women tulianzia savings and credit. Juzi tumeanza, tumeregister na tunaendelea kufuga kuku. Na hiyo nekonyitot sinamech eut nebo man. Amu achek makitinye tany ko ki chepyosok. Teta ne nenyo, eito ne nenyo, ko kipsoonik. Kemoche kwo kipsoiwet kot kolany ndegeit anan kobun melit. Ak kemoche koenea Nandi tugul. Kikibwat ko ki chepyosok kele nee nekeyoe sikenyorun chepkondok chekilipone loans chekakisom. Kele kaikai kebai ngokaik. Kikiboe chebo kipkaa. Aimbawi ko kikinyoru ngokaik 2,500 che nguno kotinye 2 months, komi chetinye 1.5 months, komi chetinye wikisiek 2. Kingen kele mi slaughterhouse nemi Kapsabet, lakini tom kekuiye komie kele testotai ano. Lakini mi ngokaik Ol'lessos. Mi ngokaik Ol'lessos, ak kemoche koyam Nandi tugul. Kichobotin. Ateleli eng yu kwa gogo man. Lakini mutai atinye members chekakibwa tugul kebunu Ol'lessos. Otelelsen. Ketinye representatives. Kitinye yo, ketinye akot, mokere lakwa ne mutai konomwo kasit. Ko mami kiy namwoe mising. Kikitoi cooperatives chebo chepyosok chechang nebo man. Akot nenyo ko kikotale kidogo. Kelecho gogo nomwech. Kiakase imwoe nekonyitot ilen cheosen ometochi lagok boisiet. We are very ready. Kikochin that office. Lakini kikilecho gogo tairibech. Nama eut. Kitochin eng Ol'lessos. Kongoi mising.
Asante sana. Makofi kwa mama. Otoret en yon biik chengen ko kongoi, kongoi mising. On behalf of also women, Korgei Arise. Ako kitinye representatives en yu. Madam MCA, I think you are a member. Bas, ngot ko mechobot, akoi chito age, kanyindet. Yes, please. On behalf of women, kidogo tu. Miten a women nekikuren Korgei Arise, and I know they are championing so much with the DG.
Okay, so, thank you. Basi, Your Excellency Governor, MCAs present. Kanyo amwa akobo Korgei Arise. What I know about Korgei Arise is that all over Nandi County, our deputy governor was championing to meet all women. And why we want women to arise is from the grassroots. So, huwa tunazunguka, keng'ololchi chepyosok, ako kit nekararan, kemwochini chepyosok kelenchini kokol isakek, isochot, nderemiat, murere, kabungut inye nekeborie nobo kurgat kaa. Wacha Mungu awabariki.
Alfred Ng'etuny, please, 2 minutes.
Karibu sana. Huyu ni msomi, atamaliza 2 minutes na amemaliza. Thank you.
Your Excellency, the Governor, who is our guest today, and your support team from the county. Ladies and gentlemen, and all the cooperators here, good afternoon. We are very happy today to have you, Governor, even to be with us. I know when we have a leader of your kind, we are blessed. So we shall not take a lot of time talking because we want to hear you talking. I'm talking about Urban SACCOs, and I come from Trans Elite County SACCO, formerly Nandi Teachers. This name was changed in 2024, reason, so that it can serve everybody. So all of us, we can be there. We can be also in the SACCOs. But today, we stand united, and it should be very good. I'm very happy because of this meeting. We stand united under the cooperative spirit, a spirit that continues to transform lives, empower communities, and build a more inclusive economy. I think our meeting should center on money. And this money should be put in the pocket. If there is nothing, and there are some people here who have a lot of pockets. These pockets is meant for money. So if you don't have money, reduce the pockets. And as a SACCO, as SACCOs, we are guided by the values of integrity. I think these are values which are very necessary. Integrity, transparency, service to our members. We believe that together, through unity and cooperative, we can achieve even greater milestones. If we come together, Governor, ingen ile Nandiek chu metiori mpiret. Amune simakororonen Nandiek kotiori mpiret, komeyoni mpiret nekitilei. Meche inegei konde goal. Kwerie chito mpiret eng yemeche koit goal yun, ko chito age, ko ngotonon goalkeeper kole, komeche kiwekta mpirani kwo yo amu mi bodet. Ngasomok, ngomeche kebe pamoja, ongetil mpiret. But we are very good in athletics because chito agenge. Ko nenyo noto anyun. Mameche selfishness. Ongotoretech Mungu eng county ninyo keeku united. We share. Now, as we celebrate Ushirika Day, let us renew our commitment to building resilient cooperative societies that respond to the real needs of our people. Happy Ushirika Day to you all. Happy Ushirika Day to you all. Governor, cheng rabisiek eng county ni. In fact, SACCOs kikoitoi 12%, ko benki kokotil from 19 to 17. Kebendi hasara. Ngikere kesome rabinik eng benki, inai ile kakebar SACCO. Keyoe nee anyun komami rabinik? Cheng'wech chep serikali chep 8% che ngap kekose. Ama iwe retire, kaikai. Kongoi.
Alfred Ng'etuny, makofi kwake. Revolving fund, in other words, that's what he's saying. Sugarcane. I had requested one from sugarcane, none. Mami chi nebo sugarcane, ko kaikon kainet, lakini nyomwa ng'oliot agenge nebo sugarcane. Kindly please. Matindoi ng'al boyondoni, ingen kityo ng'alekab sugarcane, chang shidaishek lakini tuten ole mwoito.
Alen the governor, CC Agriculture, dear cooperators, hamjamboni.
Abwati ale ami kwa niaba nebo sugarcane. Ko ngamwa kidogo akobo sugarcane ko abwati ale sector ne groweni fast amu miwek saa hizi komakekole initially che traditional areas cha kicham kekole. Abwati ale kokerchigei angot eng Mosop yu ko groweni, abwati ale kochang'aitu, groweni biik miwek daily. Abwati ale Mosop ko kokol biik miwek kabisa kwa wingi. Eng mastab Tinderet kotesokse kepanuani. Mastab Aldai abwati ale kokokol biik kora miwek. The challenge nekitindoi eng kapmiwa ko hasa mastab Nandi makitindoi mill. Mr. Governor, abwati ale challenge nekitindoi, makitindoi even a single factory nebo miwek eng Nandi. Abwati ale challenge noto kicontributeni 70% nebo miwek chekiibe koba counties alak, but eng Nandi makitindoi. Abwati ale recently kokipasan nekikure sugar bill. Kokipongezan serikali eng kopitisan sugar bill koek Sugar Act. Ko kokicreaten nekile Sugar Board. Ne abwati ale the body nenyokoteteanchin farmers eng laindab miwek, Sugar Board. Abwati ale for now ko that body ko abwati ale amabek kenyini kokakobit.